Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mahali ulipo ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Oh, Mungu wa mbinguni atusaidie, anayetupa neema, anatulinda, anatupigania. Mpendwa wangu, ukimdharau Mungu, sijui nakwambia udharau nani? Na usije ukaomba Mungu akakuchukia wewe, bora wakuchukie wanadamu. Yaani mara mia ninakwambia mtu wa Mungu, akuchukie mwanadamu lakini sio Mungu akuchukie wewe. Maana akikuchukia Mungu msaada haupo tena. Lakini wakikuchukia wanadamu Mungu akakupenda ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie tunapokwenda kusikia neno lako hili. Baba, tukawe na imani, tukaaminia kuwa wewe upo. Bariki watoto wako wanapokwenda kulisikia neno hili, wasiangalie tu kwa mazoea, bali waangaliapo wapate nguvu, wawe na imani kiasi cha punje wala dari, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wachawi na washirikina washindwe, wapigwe na kutawanyika katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Ninawapenda watu wa Mungu, ninawapenda sana sana sana. Basi somo hili leo nimekuletea somo la ufunuo hili, nimekuletea somo hili. Somo sio la kawaida, wala nisingeweza kulihubiri leo. Ningelihubiri lakini sio kwa leo. Lakini Mungu kwa sababu ni Yesu mwenyewe amenituma nilihubiri hili somo, basi ujumbe ukakufikie wewe. Mtu wa Mungu, mpende sana Mungu na Mungu atakupenda wewe. Haleluya. Basi andika hapo mama yangu, baba yangu, mahali ulipo, andika kichwa cha somo kinasema hivi: sitalifuta kamwe jina lako, sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Haleluya. Maandiko tunakwenda kusoma katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wake ule wa 4 mpaka wa 6. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi: lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Naam nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho Mtakatifu ayaambia makanisa. Haleluya. Mpendwa wangu, sijui nisemeje mama yangu, tuelewane baba yangu. Unaweza ukasikia somo ukachukulia kawaida kawaida tu. Lakini leo hili somo ninataka nikufundishe kwa utaratibu na usikivu. Maana kuna masomo mengine ninatumia msisitizo, ila na hili ninataka nitumie msisitizo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani atakayeonekana, yani utakapoyafua mavazi yako yasiwe na uchafu, atakayeshinda. Ufunuo wa Yohana. Uchafu, yani jitahidi sana mama yangu, baba yangu, uvae vazi jeupe. Mbinguni ni kuzuri sana. Watu wanashuhudia mara nyingi sana sana, wanashuhudia kwamba nimekwenda mbinguni, na kila mmoja anaonyeshwa jinsi alivyofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Basi watu wa Mungu, uwe makini sana. Yaani ondoa mazoea kwenye kazi ya Mungu. Mwimbaji, huwa nasisitiza, mwimbaji imba katika roho na kweli, acha michanganyo. Yesu yupo, hakika yupo, malaika wapo na wanaonekana kwa macho ya rohoni, sio ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi maandiko yanasema, lakini unayo majina machache. Yako majina machache ya watu wanaoingia mbinguni. Yako majina machache tu, ijapokuwa makanisani tuko mabilioni na maelfu, sio wote watakaoingia mbinguni. Je, unaachwa ama unakwenda? Bwana Yesu asifiwe. Yako majina machache tu katika kile kitabu, wanaopata neema ndio wanaoingia. Lakini ngoja tuone mstari huu wa 5. Yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe ambayo hayana uchafu. Atakayeshinda kwenye majaribu, atakayeshinda kwenye shida, atakayeshinda kwenye tabu, atakayekuwa kwenye ziki, wakimkataa mng'ang'ania Yesu, mng'ang'anie baba yangu, mng'ang'anie Yesu, yupo. Leo hili somo yawezekana nimeshalirudia kulirekodi, narudia tena kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuhubiria, kifika mahali nitakushuhudia ushuhuda kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati huku, wakati ninashuhudia katika Promova TV, nilizungumzia kwamba mbinguni ni kuzuri, ila sikutaka kuzungumza kwa wakati ule. Ninazuiliwa, sio kwa mimi, ninazuiliwa na yeye. Bado anatengeneza kitu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa yawezekana nisishuhudie, ila nikakutolea mifano tu, kwa sababu mpaka nipewe ruhusa ya kwamba kitabu kimekamilika, sasa nenda ukashuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakwambia atakayeshinda atavikwa mavazi meupe, Na sitarifuta jina lake. Maandiko hapa yanatuambia sitarifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Yani hatarifuta ili jina lake katika kitabu hichi cha uzima. Na maana yani umestahili jina lake mbele ya Baba yangu. Anasema nitarikiri jina lako, atarikiri Mungu Yesu mbele za malaika. Yani nitarikiri jina lake mbele za malaika, malaika zake. Na yani anakuambia mbele ya baba yangu na mbele ya malaika zake. Kila mwanadamu ana malaika, kwamba huyu amestahili kuwa hapa, amestahili kukaa hapa. Ndugu yangu, usihangaikie mambo ya dunia, bali uhangaikie ufalme wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa huu Ufunuo huu, soma Ufunuo kama nilivyokuambia, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5, mpaka wa 6 pale unamalizia. Lakini sasa nakwambia hichi chakula unachokila hapa duniani kwa jasho, utakapofua vazi lako likaonekana kwamba wewe ni shujaa, huyu mtu amestahili, huyu mtu amesimama, huyu mtu hakuangalia majaribu, huyu mtu hakuangalia shida, huyu mtu hakuangalia ukame, hakuangalia amefukuzwa, hakuangalia ametengwa, hakuangaliwa na ziki, bali yeye alisimama akayafua mavazi yake, japokuwa alikutana na visa, japokuwa walimkataa, lakini alifua mavazi yake. Hakuwa tayari kurudi Misri, alikataa Misri, akaenda nchi ya Kanaani, akamng'ang'ania Mungu aliye hai. Na Mungu atalikiri jina lako babangu, atalikiri jina lako mamangu, atalikiri jina lako dadangu, kakaangu, jina lako atalikiri mbele ya baba yake na mbele ya malaika zake.
Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari? Utaonekana? Wanakuambia huko kwenye kitabu yako majina machache, kwa sababu wengi mavazi yetu ni machafu, maana yake matendo, njia zetu ni mbaya. Sisi tuna kiburi, ni wezi wa zaka, ni watu ambao tusiompenda Mungu, tusiopenda kusupport kazi ya Mungu, ili kwamba tufanye kitu kizuri, tupate neema na kibali. Hiyo siku kwenye kitabu hicho tuonekane, hatutaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hili somo hili jamani, hebu tusome Ufunuo. Tuone Ufunuo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 16 mpaka 17. Maandiko yanasema hivi: hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote, kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi katika macho yao. Je, uko tayari? Uko tayari Mungu akufute machozi sasa? Uko tayari? Hautaona njaa, hautaona shida ukiwa na Mungu, ukimkaribia Mungu, ukampenda Mungu. Mbinguni kuna chakula kizuri, mbinguni kuna maji mazuri, mbinguni kuna magorofa mazuri, mbinguni kuna barabara ya dhahabu, mbinguni kuna mto wa mto ule wa maji ya uzima. Mbinguni kuna majengo yako kama dhahabu. Je, uko tayari sasa? Uko tayari kuona mji ulio bora? Uko tayari kuwaona malaika watashuka kwako, watazungumza na wewe? Mpendwa wangu, mkaribie Yesu. Mpendwa wangu, mtafute Yesu, kwa maana anasema utaona njaa, kwa maana anasema kule hakutakuwa na shida yoyote, wala jua linalokupiga hapa duniani. Duniani tunapigwa kwa sababu kuna mateso, jua lote linatuwakia toka asubuhi. Watu wanatudharau, wanatuona tuna akili. Tunapowapelekea habari za Yesu Kristo wanatuona tuna ufahamu. Lakini ngoja nikwambie mama yangu, ngoja nikwambie dada yangu, ngoja nikwambie dada yangu, umekaa ofisini, umekaa kila mahali kwenye biashara, hata leo neno linakuja, unaambiwa pendwa, njoo kanisani. Unasema mimi naenda kufanya biashara. Sasa yako mavazi meupe, lakini wewe usipomtafuta Yesu utavaa mavazi machafu ambaye atakupeleka jehanamu. Tafute Yesu, tafute Yesu, mkaribie Yesu, mwambie Yesu, niko tayari kuonekana kwenye kiti kile, niko tayari kwa lolote, si njaa, si kiu, si mavazi, si ziki, si nini, haiwezi kunitenga mbali na Yesu. Pendwa wangu, leo nakula nyama, sijui kuku, sijui pizza, sijui mayai, sijui chapati, lakini ngoja nikwambie, vyakula vya duniani vimenajisiwa na pepo, alafu nakula bila kuomba. Yule malkia wa pwani aliyeujenga mnara wa Babeli, yeye aliyekiweka kiti chake katikati, huyo huyo ndo ana najisi. Leo umekula mayai lakini una kansa, umekula chapati lakini una presha, unakunywa maji lakini wewe una moyo unapanuka. Sasa kuna raha gani? Hebu mtafute Yesu, mtafute Yesu. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna mafanikio, kwa Yesu kuna chemchemi ya uzima, kwa Yesu kuna mto wa maji ya uzima, kwa Yesu kuna magorofa ya dhahabu. Hapa duniani hakuna mtu anayejenga nyumba ya dhahabu, hakuna mtu yoyote, na wala hakuna chochote kitakacholingana na Baba yetu wa mbinguni. Tazama, huku hatutaona njaa, viko vyakula vizuri, yako matunda mazuri, iko sehemu nzuri, tutasifu na kuabudu, tutaimba na kina Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kule tutamwona Ibrahim, baba wa imani. Alitarajia Ibrahim Kupata mtoto nyakati za ujana, lakini wakapata mtoto wakati wa uzeeni, lakini hakumwacha Yesu. Lakini wewe leo unakuja kushuhudiwa, unasema biashara yangu mimi nikienda sasa nitapata chakula gani? Mara sijui mtoto wangu anaumwa, mara sijui mume wangu, mara sijui nini. Unasingizia vitu vya kuharibika. Takataka zote unazozihangaikia hapa utaziacha. Hakuna mtu atakayekumbuka pesa yake iko wapi. Hakuna mtu atakayekumbuka nyumba yake iko wapi. Hakuna mtu atakayekumbuka gari lake liko wapi. Tafuta mji ulio bora, hautapigwa jua, hautateseka, hautahangaika. Mbinguni kuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Cheza mbali sana na Mungu. Nakwambia cheza mbali sana na Mungu. Fanya mazoea kwenye nyumba ya Mungu, lakini cheza mbali. Mbinguni utavaa vazi jeusi au utavaa vazi jeupe. Hapo ndipo penye hekima. Wasije ukafikiri haya maneno wanaandika watumishi wa Mungu. Haya maneno yanaandikwa na Yesu Kristo. Uko kwenye wokovu, pombe na sigara sijui. Uko kwenye dini, haikusaidii kitu. Umejaa mabangili kama mganga wa kienyeji, umevaa mailizi, umevaa makorokoro, mwisho umezama, umepigwa sita sita. Sasa siku yaja. Tamani sana hicho chakula. Anasema kula hawatapata, hawataona njaa tena, huku hawatapata kiu tena, huku hawatapigwa jua. Maana yake tutakaa sehemu nzuri, maana yake tutaketi na mwana wa Adamu. Je, uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Mshike jirani yako mwambie uko tayari? Uko tayari kuonekana? Hatutaona njaa. Njaa ni hapa duniani. Tunatafuta kwa shida, tunahangaika. Hata neno hili linahubiriwa, watu wako bize. Toka umeanza kufanya biashara ukiwa mdogo mpaka leo, umeota upaa kwenye kichwa, umeota kinundu kwenye mgongo, lakini bado hujaridhika na pesa. Uko utumwa, utumwa wa Misri, uko kwenye dhambi, umtaki Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Atakuponya kansa yako, atakuponya kisukari yako, atakuponya umaskini, atakuponya maneno machafu, roho chafu. Japokuwa umeokoka lakini unasumbuliwa na roho chafu, hauna upendo, unasumbuliwa na uchoyo. Hebu mtafute Yesu. Yesu akikaa ndani yako utaweza kuuona mji ulio sahihi. Anakuambia tutaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Siku nyingine Mungu akipenda, maana ninaona chombo changu hiki kinanisumbua, lakini siku zinazokuja Bwana atafanya njia. Bwana atainua shujaa mmoja tu, kila kitu kitakaa sawa. Hapo ndipo masomo sasa yatamiminika. Lakini acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, sante Mungu kwa kuna jibu, nami naamini wewe unatenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Share huu ujumbe, bonyeza kengele nyekundu, sambaza, jina la Bwana libariki.